Zangu unayenisikiliza siku ya leo na kusalamia na kusalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Leo nina mafundisho ya ambayo yanasema tumtumainie tena Mungu, ama tumuamini Mungu, ama tutembelee katika neno la Mungu. Leo tuna somo fupi ambalo tunalipata katika kitabu cha Luka 5 kuanzia mstari wa 4. Tunasoma maneno mawili matatu, alafu tuzungumuze tujue ni nini Mungu anasema maishani mwetu. Tunasoma kuanzia katika Luka 5:4. Biblia inasema Yesu alipomaliza kunena akamwambia Simoni, sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu na mkavue samaki. Simoni akamjibu, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Nataka leo tujali neno moja ambalo linasema kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ya neno ambalo umesema nitafanya ulivyosema. Ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, nyavu zao zikajaa zikaanza kukatika katika. Ndugu ambaye unanisikiliza siku ya leo, nataka nikuambie kurudia maneno ambayo tumeyasoma leo. Yesu alikuwa anatembea, Yesu alikuwa anaenda zake, lakini Biblia inasema akapata wajamaa ambaye walikuwa wanafanya biashara yao. Yesu akapata wajamaa ambayo walikuwa wanafanya biashara ya kuvua samaki, lakini Biblia inasema Yesu akaongea nao, Yesu akajadiliana nao. Kuna maneno ambayo Yesu aliongea nao. Ukifika katika mstari wa 4, baada ya Yesu kuongea nao akawaambia kwamba baada ya kumaliza kuongea nao akawaambia tena, mjaribu na mshushe nyavu zenu ili mkapate samaki. Ukienda katika mstari wa 5, Simoni alimjibu akamwambia, Bwana, hapana, hatuwezi, tumefanya kazi tumechoka, sisi sahi hatuwezi kurudia kazi hiyo, kwa sababu usiku mzima tumefanya, mchana mzima tulifanya, tumekaa hapa masiku bila kufanikiwa. Inawezekana pia wewe ndugu yangu unaweza kuwa umekaa masiku bila kufanikiwa, umekaa kwenye biashara yako na una sababu ya kutorudia biashara yako, una sababu ya kutofanya kazi ambayo unaifanya. Lakini Petro pia alikuwa na hali ambaye unapitia sasa. Labda unanisikia siku ya leo na ulikuwa unapitia hali kama ya Petro. Petro akamwambia, Mungu wangu, Bwana wangu, hatuwezi, tumechoka, kazi imekuwa nzito, maana tumekesha usiku mzima na hatujapata hata samaki yoyote. Biblia inasema hatukupata hata chochote. Hivyo ndiyo maneno ya Petro. Yesu akamwambia, wewe fanya tu nilivyosema. Alafu lakini Petro, kitu napendea Petro sana, Petro alisema hata kama tumechoka, hata kama nguvu zimeisha kabisa, lakini kwa sababu ya neno yako, kwa sababu ya maneno ambayo umeyasema, nataka nirudie, nataka nijaribu tena. Saa zingine wacha tujaribu kwa sababu ya maneno ambayo Mungu amesema maishani mwetu. Isiwe ni kwamba unaishi maisha unakata tamaa, huwezi kurudia, huwezi kufanya chochote, huwezi kujaribu biashara yoyote kwa sababu umeisha. Umejaribu kufanya, umeshindwa, biashara zako zimeshindwa, ndoa imekushinda, mambo yote yamekushinda, wewe umekaa tu. Lakini Petro akamwambia, hata kama nimechoka, kwa sababu umesema neno hilo, wacha nijaribu tena. Wacha nikuambie siku ya leo, kuna mambo ambayo yametuchosha, kuna mambo ambayo tumeyajaribu na yametuchosha, lakini nataka nikuambie mwenzangu, kwa sababu ya neno la Mungu, enda jaribu tena. Mungu ananiambia kwamba leo anaenda kukutendea mema. Mungu anaenda kukufungulia mlango mpya. Mungu anaenda kukubariki kwa sababu ya hilo neno tu. Enda jaribu biashara yako, enda jaribu ndoa yako, enda jaribu maisha yako tena.
yatakuwa mazuri. Ukisoma katika mstari wa 6, Biblia inasema nao walipozishusha nyavu zao wakavua samaki wengi sana, na nyavu zao zikaanza kukatika katika. Unapokubali neno la Mungu unapata baraka ambaye huwezi kupima. Unapata baraka ambaye inakuja inajaa nyumba. Biblia inasema kwamba nyavu zao zilianza kukatika katika kwa sababu ya uzito ambaye Mungu ameweka kwa maisha yao. Kuna baraka kubwa ambayo Mungu analeta kwa maisha ya wale watu wanamuamini. Usipomwamini Mungu utabaki kavu, hautabarikiwa. Lakini ukikubali neno la Mungu, ukikubali maneno ya Mungu, utakuja kubarikiwa. Mpaka ukisoma chini, wale jamaa walienda wakaita mandugu, wakaita majirani, wakaita watu ambao wanakaa nao kuja kuwasaidia. Unapokubali neno la Mungu unaenda baraka yako hautaweza kubeba, uzito wake hautaweza kubeba. Mungu anaenda kukubariki, Mungu anaenda kukutendea mema mpaka utakuwa unaita watu kuja kukusaidia, waje wakusaidie kubeba. Hiyo baraka kubwa Mungu atakupa mpaka usikize neno lake na utende kulingana na kazi, utende kazi yako kulingana na neno ambalo amesema maishani mwako. Yesu aliwaambia tu, alitumia neno peke yake, hakutumia dawa. Mungu hakutumia maji, hakutumia vitu ambavyo fanifani ambavyo watu wanatumia sasa hivi. Napata kwamba watu wanarusha maji kwa biashara zao, watu wameamini dawa fulani fulani, lakini Yesu alitumia neno peke yake. Kwa sababu ya neno la Mungu, Petro akapata baraka, Petro na wenzake wakapata baraka, wakabarikiwa kabisa kwa sababu ya neno la Mungu. Pia wewe unaenda kubarikiwa na unaenda kupata na kupata zaidi. Kubali neno la Mungu, amini neno la Mungu, tembea pamoja na neno la Mungu, tembea juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lisije likakuacha. Ukisoma katika Yohana 15:7, Biblia inasema mkikaa ndani ya neno la Mungu, 7:7, ukikaa ndani ya neno langu nami nikae ndani yako, chochote utaomba utapata. Kwa hivyo ukikaa ndani ya Mungu naye akae ndani yako, chochote utaomba utapata. Sio kwamba unatumia dawa kupata vyote unafikiria, ama unafikiria kwamba watu wanapata kwa sababu wameenda kwa waganga, watu wanapata kwa sababu wametumia njia mbalimbali. Hapana, kaa ndani ya neno la Mungu, kubali neno la Mungu likae ndani yako, utaweza kubarikiwa. Mwenzangu, nataka nikutie nguvu leo. Labda umekuwa unapitia hali kama ya Petro, unapitia hali ya kuvua usiku mzima bila kupata chochote, unakaa kwa maji usiku mzima, unashinda huko bila kupata chochote, unashinda kwa biashara yako bila kupata chochote, unashinda kwa ndoa yako bila kupata faida yoyote. Nataka nikwambie leo, kubali neno la Mungu na ujaribu tena, fanya tena. Maana Biblia inasema Yesu alipomwambia Petro, alimwambia mrushe nyavu zenu kwa maji na mupate samaki. Kwa hivyo unaporudia kazi ambayo unaifanya, unaenda kupata pesa, unaenda kupata fedha, unaenda kupata faida. Unaporudia kwa ndoa yako, unaenda kupata amani. Unaporudia kwa ndoa yako, unaenda kupata faida ya ndoa. Huwezi kubali neno la Mungu. Bora tu neno la Mungu, neno Yesu alisema kwa Peter, ndiyo lilibadilisha maisha ya Peter na kupata faida. Hakuna jambo lingine Yesu alifanya. Yesu alimwambia we fanya tena, na Petro akafanya kulingana naye, akamwambia Mungu, kwa sababu umesema, kwa sababu Mungu amesema leo, enda rudia kazi yako. Kwa sababu Mungu kuna kitu amesema nawe, kuna kitu Mungu amenena nawe, enda rudia biashara yako, enda rudia mpenzi wako, enda rudia na mambo yatakuwa shwari. Mungu akubariki sana unaposikiza neno la Mungu, unapokubali neno la Mungu, unapotembea na neno la Mungu, Mungu anaenda kukubariki mpaka utashangaa. Biblia inasema kwamba walipopata samaki wakashindwa kubeba mpaka wakaita majirani kuja kuwasaidia. Jirani akaja akawasaidia kubeba, wakawasaidia kubeba. Baraka maana ilikuwa kubwa sana. Mungu anaenda kukubariki kikubwa, Mungu anaenda kukutendea mema. Kubali neno la Mungu, tembea na neno la Mungu, ishi ya neno la Mungu, na Mungu atatenda mambo ya ajabu.
Nakupenda sana. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Baba, katika jina la Yesu nabariki kila mmoja ambaye ananitazama, anatangaza baraka tele na baraka tele kwa sababu ya neno lako. Unapoambia watu wako kurudia, najua kwamba kuna mpango mpya ambaye umepanga maishani yao na unaenda kuwabariki na utazidi kuwatendea mema katika jina la Yesu. Amen.